Mtazamaji, natumai kwamba hili la leo litaweza kunyima Bwana William Samoei Ruto usingizi wiki mzima. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kujumuika naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga katika hafla ambayo inaandaliwa upande wa Karen nyumbani kwake ama katika afisi ya chama cha Wiper, ambapo sasa hivi viongozi wote wa muungano wa Azimio, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, chairman ama ukipenda mwenyekiti ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na viongozi wengine wote wameweza kujumuika pamoja ili kuweza kuandaa hafla ya kuweza kuwaombea wale ambao waliweza kufariki katika ziara ile ya maandamano hapa nchini, ambapo maafisa wake Rais William Samoei Ruto waliweza kuua wananchi ambao hawakukuwa na hatia. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka wameweza kuonya serikali pamoja na maafisa wake wa polisi baada ya kuweza kuzuia mkutano wa Azimio. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde pindi tu yanapochipuka. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Eagle 8. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription ama kama wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Na mtazamaji, kipindi ambapo umeweza kupiga sub, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell, kisha uweze kulike video. Ukipendezwa unaweza ukaishia mtazamaji. Na kipindi ambapo naendelea kukomenti, tafadhali tujuze eneo ambalo upo sasa hivi. Kama ni +254 tupashe mkoa wako sasa hivi. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie mahala ambapo ulipo na uweze kuchora bendera. Karibu mtazamaji. Rais mstaafu ameweza kushangaza Wakenya pamoja na kuweza kushangaza utawala wa Bwana Ruto baada ya kuweza kujitokeza mara moja na kuweza kuhudhuria hafla ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, hafla ambayo ni yake Raila Amolo Odinga. Imekuwa ni muda mrefu kuweza ama muda mrefu umeweza kupita bila kumwona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa anajumuika na ndugu yake ambaye ni Raila Amolo Odinga pamoja kwenye mikutano. Lakini hili la leo huenda limeweza kuchochewa na jinsi ambavyo maafisa wa polisi wake Bwana Ruto wanashambulia nyumbani pake mtoto wake Uhuru Kenyatta na kutaka kuweza kuficha bunduki kule pamoja na madawa ya kulevya ili kuweza kumsingizia mtoto wa Uhuru. Pamoja na hili huenda likaweza kuchochewa na kwamba ile siku ambayo maafisa wa polisi waliweza kuondolewa kutoka nyumbani pake mama ya mzazi ama mama mzazi wake Uhuru Kenyatta. Umeweza kuona mtazamaji. So siku ya leo Uhuru pamoja naye Raila, Kalonzo wanatarajiwa kuweza kupeana the way forward. Umeweza kunielewa mtazamaji? Njia mwafaka ambayo Wakenya watakuwa wanafuata kuelekea mbele. Sasa hivi viongozi hao wameweza kunyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi baada ya kuweza kuzuia mkutano wa Azimio ambao ungefanyika upande wa Karen, mahala ambapo panafahamika kama Depol Grounds. Mahala ambapo sasa hivi Azimio unafanyia mkutano ni nyumbani pake Kalonzo Musyoka katika afisi ya chama cha Wiper. Umeweza kuona Wiper House. So maafisa hao waliweza kuonya mwenye shamba jinsi ambavyo unaona hapo. Nation Africa has established that police had warned the owners of the Depol grounds against hosting the prayers. Area OCS went to Depol and warned owners that the meeting will not be allowed to happen. We will also not sure yet with the SKM because there are plans to equally blockade the venue. A source in Azimio revealed the police are said to have been concerned that the meeting will turn into political rally. Umeweza kuona mtazamaji, hizo ndizo habari za hivi punde kwamba baada ya utawala wa Bwana Ruto kuweza kumzuia Raila Amolo Odinga pamoja na muungano wa Azimio wasije wakafanya mkutano upande wa Depol, upande wa Depol Karen, Azimio wameweza kumnyoshea kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto pamoja na maafisa wake. Hata hivyo, Azimio wameweza kubadilisha venue na kuweza kuamua kuelekea kwa Kalonzo Musyoka nyumbani na kuweza kufanyia mkutano wao pale. Umeweza kuona mtazamaji, wameweza kufanyia mkutano wao pale. Jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, hizo ni picha za moja kwa moja zake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ameweza kufika kwenye mkutano. Former President Uhuru Kenyatta on Friday, July 28, drove himself to the Azimio la Umoja wa Kenya Memorial Service in honor of those who lost their lives during the protest. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliamua kujiendesha kwa sababu William Samoei Ruto ni mtu ambaye haeleweki, kwa sababu angeweza kumnyang'anya hata maafisa wa polisi. Kwanza hata dereva ambao wanaendesha Uhuru Kenyatta ni wa serikali, hivyo hata Kenyatta yeye mwenyewe haamini hao madereva wataweza ambiwa bwana, rudisha hizo gari kwa nyumba. Umeweza kuona? So Uhuru akaamua yeye kujiendesha yeye peke yake kuelekea kwa hafla ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. The Requiem Mass was held at the Stephen Kalonzo Musyoka Command Center in Karen. Uhuru drove in minutes past 10 a.m. in his Mercedes wagon and was joined by former Prime Minister Raila Odinga, who was driven in a separate car. Umeweza kuona? So kwa sababu ilikuwa ni nyumbani pake Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta aliweza kujiendesha mpaka kule. By the way, alikuwa na mlinzi wake peke yake. Alikuwa na mlinzi wake, watu wawili kwa gari. Uhuru ndiye anaendesha mlinzi, sio mlinzi anaendesha Uhuru, Uhuru anaendesha mlinzi. Wow! Eh? Yaani inaonyesha kwamba Uhuru Kenyatta hana pupa na uongozi. Hana pupa na cheo. Umeweza kuona ameamua kujiendesha na anaendesha nani? Mtu ambaye anamchunga. Umeweza kuona? The duo was received by Kalonzo Musyoka, who was waiting together with other officials from the opposition coalition. Also present at the event was the National Assembly leader of Minority Opiyo Wandayi and the Secretary of Political Affairs of KANU Party Frederick Okango. Umeweza kuona mpaka KANU imeweza kufika kwenye mkutano wa Azimio wa kuweza kuomboleza wale ambao waliweza kufariki. Umeweza kuona this was the second time the former president was attending a public Azimio meeting after the August polls. Umeona August 9th polls. His last public meeting was September 7th, 2022, when the opposition held a meeting of the leaders elected in the coalition. Unakumbuka ule mkutano ambao Azimio waliweza kufanya upande wa Masai Mara baada ya Martha Koome kupewa pesa kutangaza kwamba Ruto ndio mshindi. Umeweza kuona? So Azimio wakakuja pamoja wakawaleta viongozi ambao waliweza kuchaguliwa, wakaweza kuwafanyia mkutano, kisha wakaweza kuwaambia jinsi ambavyo watakuwa wanafanya kazi kuelekea mbele. The former head of state also accompanied his allies a week after he addressed the media over the raid at his son's home. Azimio had organized a memorial service after holding a vigil on Wednesday. Umeweza kuona mtazamaji, Uhuru Raila led coalition is set to give directives over the next action plan today's meeting. So muungano wa baba wanatazamiwa kuja kutoa mwelekeo kamili kuelekea kwa serikali ama kuelekea kwa wafuasi wa muungano wa Azimio, haswa baada ya kuweza kufanya maombi ya siku ya leo. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Goit. Tafadhali kama hujaweza kupiga sub, nahisi kwamba unapitwa na mengi kabisa. Nahisi kwamba unapitwa na mengi. Ingekuwa ni vizuri upige sub ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu.